Pia kuna kipindi Yanga walipotea kabisa na sisi tunawashambulia kwa utulivu, umeshinda kupatikana, lakini mwisho wa siku dakika 90 goli 1-1, tunakwenda kwenye penalty. Kwa hiyo nasema katika mechi ya leo ni psychology ya wachezaji imeweza kuwa badi, lakini vile vile mpaka tunafika kwenye penalty wala waliokosa sio kwamba hawawezi. Katika mazoezi tumefanya wiki nzima wanapiga penalty. Kwa kikubwa katika mechi ya leo nasema ni psychology ya wachezaji na kile ambacho kimetokea kwa uhalali wa mpira wetu na taratibu umefanya kidogo kiakili wachezaji wangu kuweza kutoka. Niwapongeze Simba Queens, wameonyesha uzoefu, wameonyesha ukubwa wao na Yanga. Ni swala matokeo ni kitu kingine, kwa sababu hata nyie ni mashahidi katika dakika 90 ambazo tumecheza, Yanga zaidi ya kushambulia goli au kufika tena golini, lakini pia kucheza mpira. Kwa hiyo niwapongeze Yanga kwa sababu wamepata ushindi katika mechi ya leo. Tumetoka katika ngao leo nusu finali, tunajiandaa katika mshindi wa tatu, kwa maana masuala ya vibali yote yashakaa vizuri na wachezaji wetu tunapata nafasi sasa kuweza kuwaweka vizuri kwa ajili ya kucheza mshindi wa tatu na hatimaye kwenda kutetea sasa ligi.
Kocha Mgosi, nikinukuu umezungumza kwamba goli ambalo ulipata wapinzani wako ilikuwa ni la bahati mbaya. Huoni kama heshima mpinzani wako?
Sijamkosea heshima, nimesema kwa bahati mbaya kama unavyoona, kwa maana ni kona imepigwa, ni cross, watu wameshangaa, umepigwa kichwa, mpira umeingia wakiwa free. Kwa maana nimesema nimewapongeza Yanga, wamepata ushindi katika mechi ya leo, sababu lazima patikane mshindi. Lakini katika halisia ya mpira umeona, nakwambia washabiki wa Simba wote wametoka wanashangilia. Lakini mpongeze Edina kwa sababu timu aliyokuwa nayo bado anajipambanua kuweza kufikia kile ambacho anakihitaji. Lakini katika uhalisia mimi naamini kabisa wachezaji ambao tulikuwa tumewaandaa katika mchezo wa leo, game tulikuwa tunamaliza mapema kabisa, lakini kanuni na sheria zimeweza kutubana. Lakini kama unavyojua hata wewe mtoto wa kike sasa hivi nikwambia bana, chakula hichi hapa kula, unasikia njaa, afu dakika mbili unamaliza kunao, unaambia bana sio cha kwako ni cha ule kule. Kuna hali fulani ambayo itakuwa inakuja. Kwa mwisho wa siku nimewapongeza Yanga, wamepata ushindi katika mechi ya leo. Tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mshindi wa tatu, tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya ligi.
Yote kwa yote, unakiri kwamba kocha Edna Lema ni mpinzani wako haswa?
Ni mpinzani haswa, ni kweli kweli, kwa sababu sio kwenye mchezo tu, ni mpinzani kwa sababu mimi naamini mpira wa wanawake bila Edina na Mgosi unakuwa hauna ladha, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vinafanya Edina anakuwa anahamasisha mpira, Mgosi anakuwa anahamasisha mpira. Lakini ukienda katika uhalisia, ukiangalia katika hizo rekodi za Edina na Mgosi, unaamini kabisa kwamba katika mechi 11 Mgosi kashinda mechi 9, ka draw 1, na katika mechi hizo 11 Edina kashinda 2, ka draw 1. Kwa maana ni mtu ambaye anatamani kuwa kama Mgosi, mtu anatamani Yanga Prince iweze kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo anatarajia. Kwa hiyo namwombea dua haweze kuitengeneza, kwa sababu ni mwanamke vile vile, kwa sababu ana uwezo hiyo na passion hiyo, aendelee afanye kazi. Lakini pia kwa waandishi wa habari muweze pia kumsupport Edina na kumfanya kabisa kama anamuita nini, mnamuita jina gani? Mourinho, muweze kumbrand vizuri, aweze kwenda vizuri. Naamini kabisa hata mimi ninavyozungumza namsifia sana kwa sababu ni Mourinho, lakini katika hali ya uhalisia nasema tena na narudia tena katika kauli hii muweze kuhifadhi. Edina katika mechi ya ligi kuu ambazo tunakwenda ana pointi 6 za Simba Queens.
Yanga hata Young Princess tangu iumbwe, je, imeshachukua ngao ya jamii? Mimi nimesema mwaka huu ni mwendo wa kufeka vichaka. Kichaka cha kwanza imeanza ngao ya jamii msimu uliopita kombe la wanaume tumefeka. Kichaka cha pili katika wanaume.